Po.
Sawa. Kwa hiyo bwana, tuishie hapo. Muda sio rafiki. Vigogo wawili uso kwa uso kutoka White House Marekani. Donald Trump anasema kabla hujapinduka huu mwaka, yeye na Xi hapa na hapa.
Yes, ni mataifa makubwa yanakutana. Unafahamu kwamba ni mataifa ambayo yamekuwa yakishindana kuna uchumi, na Trump ameanzisha vita vya kiuchumi dhidi ya China.
Ndio.
Kwa sasa kukutana kwao ni katika mwendelezo wa sera za Trump, anaitazama taifa la China kama ni mshiriki, lakini zaidi sana kama ni mshindani wake wa kibiashara. China amekuwa ni taifa ambalo limekuwa likitumia soft power, nguvu tete ambayo ni utajiri, kuweza kujenga ushawishi wake wa kiuchumi. Ana sera yake moja ambayo inaitwa Belt and Road Initiative, kujenga bandari, kujenga miundombinu, kujenga masoko, kuhakikisha kwamba anaweza kuendeleza ushawishi wake duniani. Kwa hiyo mkutano kati ya Xi na Rais Trump ni mkutano wa kihistoria kwa sababu ni mataifa mawili ambayo yamekuwa yakishindana katika swala zima la kiuchumi. Marekani na Urusi wanashindana kijeshi, lakini China na Marekani wamekuwa wakishindana katika swala zima la kiuchumi. Kwa hiyo ni kikao kizito sana, na ambapo unafahamu Trump kwa mtazamo wake amekuwa akiangalia dunia katika pande tatu. Yaani Marekani aongoze ukanda wa Western Hemisphere, China aongoze upande wa Pacific na Urusi aongoze ukanda wa Ulaya Mashariki.
Haya bana, muda sio rafiki sana, ningekuuliza mengi sana katika hiki ambacho kinatarajiwa kukutana kati ya Rais Donald Trump uso kwa uso na Rais Xi Jinping wa pale China, lakini tutakuja kuyapiga story baadaye. Bana, endelea kuwa nasi. Hii ni Supa Breakfast EastAfricaRadio, na mimi ni rafiki yako John Lupokela, niko pamoja na